2015. Of course ya kwanza ilikuwa 92, tukafanyia marekebisho 2003, na hii 2015 ndio sasa inatoa mwongozo wa utekelezaji wa sekta ya nishati, lakini ikiwemo nishati jadidifu. Na sasa kwa mtazamo wa nishati jadidifu, hii sera inakusudia kuongeza matumizi ya nishati jadidifu kwenye upatikanaji wa nishati hapa nchini na kufanya tuwe na mchanganyiko wa vyanzo mbalimbali vya nishati ikiwemo nishati jadidifu ambayo itatupelekea kuwa na usalama wa nishati in case chanzo kimoja ambacho labda kiamiliki, kwa mfano maji, tukipata ukame au madhara yoyote ya mabadiliko ya tabia nchi, then unakuwa na uhakika kwamba maporomoko madogo yapo ya maji, upepo upo, geothermal. Kwa hiyo ni mseto wa vyanzo mbalimbali vya nishati ikiwa nishati jadidifu. Na kingine katika sera hii inatutaka tuwe na appropriate framework ambayo itavutia wawekezaji na players wengine katika uendelezaji wa nishati jadidifu. Mtu anaweza kusema okay, nina hela zangu na nia nzuri ya kuwekeza Tanzania, lakini mazingira sasa yakoje ya kunisupport? Inawezekana tarifu ambayo itakuja kuhusiana mimi na TANESCO ni ndogo mno, na nikiangalia TANESCO labda anauza kwa sababu shilingi 200 per unit. Sasa mimi imekaaje hiyo? Sasa inawezekana ukija hapo tukakwambia no, sisi pamoja na kutoa huduma kwa wananchi, lakini inawezekana tuna subsidize hii utility ili biashara yako isiyo. Pia sera hii inatambua umuhimu wa matumizi bora ya nishati, energy efficiency, kwenye majengo, usafiri na sekta zingine. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba ni fursa kwamba sera ipo kusapoti uendelezaji wa nishati jadidifu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.